Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Dau la Elimu Jumamosi hii, ambapo basi hii leo tunakuletea shughuli hii moja kwa moja kutoka katika shule ya Starehe Girls Center katika kaunti ya Nairobi, ambayo iko chini ya mwalimu Sister Jane Soita. Sister Jane Soita ndiye mkuu wa shule hii ama ni director wa shule hii ama ni mkurugenzi ambaye ametukaribisha kwa moyo mkunjufu. Kwa hivyo basi tunakuomba uwe nasi sasa kwa bako hadi tamati ya kipindi hiki basi, ambapo hivi leo niko nao wasichana wa shule hii wa Starehe Girls Center. Hamjambo? Hatujambo. Hamjambo tena? Hatujambo. Starehe hoye! Hoye! Starehe hoye! Hoye! Dau la Elimu wapi? Juu. Dau la Elimu liko wapi? Juu. Dau la Elimu ni wapi? Juu. Asante sana. Basi mtazamaji, hawa ni wanafunzi wa Starehe Girls ambapo hivi leo basi tuko hapa kuwazungumza nao kuhusu mambo mengi tu, manake ni wanafunzi ambao wanafika katika kutokana na ufadhili ambao unatokana na wale ambao kwamba hawana uwezo wa kujilipia karo, lakini shule hii iko na mchakato maalum, mchakato ambao unawezesha wanafunzi ambao hawana uwezo wa kujilipia karo basi wanapata kisomo. Ndiposa basi katika jopo langu niko naye mkuu wa shule hii ama director wa shule hii, Sister Jane Soita. Hujambo sister?
Hujambo sana.
Hujambo sister?
Hujambo sana Franklin.
Sema si jambo sana.
Oh, si jambo.
Asante sana.
Sijambo, sijambo.
Sister Jane Soita, hujambo?
Si jambo sana.
Asante sana. Basi ningependa kukukaribisha katika jopo hili na tunakushukuru kwa kutukaribisha katika mdahalo huu. Basi tunaomba kwamba utupe masikio yako na tunashukuru vile vile kwa wanafunzi wako ambao wako hapa ange kabisa wanatuangalia kwa macho mazuri, ambapo ni wanafunzi ambao ni wachangamfu sana na wako karibu kusoma, si ndio? Asante sana. Kando yake yuko ndugu mchanganuzi wa masuala ya elimu, ndugu Jonathan Wesaya ambaye yuko hapa. Ningependa kumkaribisha, ningekupa fursa hii ujitambulishe vile vile kwa watazamaji.
Nashukuru kwa makaribisho mema Starehe Girls Center na wapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya.
Naam.
Asante.
Na basi vile vile kando yake Jonathan Wesaya yuko ndugu Jekonia Otieno ambaye ni mwandishi maarufu wa gazeti la The Standard ambaye vile vile yuko makini sana katika masuala ya elimu. Ningependa basi kumkaribisha na ningependa kumpa fursa hii labda ajitambulishe yeye mwenyewe.
Vile mmesikia, mi naitwa Jekonia, mwandishi gazeti la Standard, na asante sana Frank kwa kutualika hapa na Sister Jane Soita kwa kutukaribisha tena na tunashukuru.
Asante sana. Basi baada ya kuwatambulisha wageni wangu katika jopo hili, basi ningependa kumpa fursa hii mwenyeji wetu Sister Jane Soita utueleze kwamba shule hii nikiangalia hata mavazi yao, sare yao wanafanana na wenzao pale wa Starehe Boys Center. Sijui tuanzie jina hapo kwanza, why the name Starehe Girls Center?
Starehe.
Ndio.
Shule hii inaitwa Starehe Girls Center kwa sababu vile unajua jina Starehe inamaanisha kustarehe. Jina hili kujienjoy, kurelax kidogo.
Kujienjoy. Weka mic juu. Ndio.
So shule hii ilianzishwa kama ile shule ya wavulana huko Starehe Boys. Mwanzilishi wa shule hii ni Dr. Griffin. Pia alitaka wasichana pia kutoka kaunti zote za hii nchi wapate masomo wastarehe, kwa sababu hii ni shule ambayo inachukua wale wasichana kutoka kaunti zote 47. Kati ya hao wasichana kunao wenye wanatoka katika familia wenye hawana uwezo kwenda shule kubwa kama Alliance, shule kubwa kama Maryhill na shule zingine kubwa zote ambazo ziko nchini Kenya. So mwanzilishi wa shule hii alifikiria kuwa huko na shule ya Starehe Boys, but kuna wasichana pia wenye wanahitajiwa kwenda kwa shule ya upili ambayo ingawatekelezea mahitaji yao yote. So alianzisha shule hii kuwa tuchukue hao wasichana kutoka kaunti zote tuwalete hapa. Sio tu lazima tuwape chakula, tuwape mavazi vile unaona, lakini pia tuwape ile hali ya kusoma na kujielekesha maishani, ili kuwa miaka ijayo yote wasichana hawa wawe na uwezo wa kujisaidia wenyewe kuliko kwenda kuomba mtu nisaidie. Ukiwaangalia hivi ni wasichana wenye wanatoka kaunti zote 47. Ukianza kuhesabu moja hadi mwingine utaona kuwa tumechukua wasichana kutoka Lodwar hadi Mombasa, kutoka Busia hadi Mandera.
Alafu nikuulize labda, kwa hivyo mwanzilishi wa shule hii marehemu Daktari Griffin alifariki kabla hii shule haijaanza?
Alifariki kama hii shule ishaanza.
Ilikuwa ishaanza tayari?
Mwanzilishi huyo Dr. Griffin alikuwa amefikiria kwa miaka mingi kuanzisha hii shule.
Oh, ilikuwa katika mpango wake, katika maisha yake.
Mpango yake zaidi ya miaka 20.
Ndio.
Lakini shida ilikuwa ni kupata ardhi.
Aha.
na fedha na watu wa kushikilia hiyo shule, kwa sababu yeye hangaweza. Wakati huo shule ilikuwa inaanza, umri wake pia ulikuwa unaelekea, afya yake pia ilikuwa inadhoofika.
Inadhoofika. Naam.
Sasa vile alipata ardhi hii yenye ilikuwa ikitumika na former Limuru Girls Center, na trustee wa hiyo trust walisikizana na yeye, na hawa trustee ndio bado wako trustee wa Starehe Girls wakisimamiwa na Dr.
Aha.
Manu Chandaria na Eda Kachukia, Eunice Madhu, Margaret Kabuya, Honorine Kiplagat ndio matrustee wa hii shule.
Ndio. Aha.
So mwanzilishi, hii ilikuwa ni actually jukumu lake la mwisho. Shule ilianzishwa mnamo Januari 2005.
Aha.
Mnamo mwezi wa pili Dr. Griffin alikuja hapa tukaanza shule urasmi, na hiyo ndio ilikuwa wakati wake, in fact ilikuwa sherehe yake ya mwisho. Baada ya miezi 2 alifariki.
Aha.
So wasichana wa kwanza wenye walikuwa hapa walimuona wakafurahia kazi yenye alikuwa amefanya.
Ndio. Basi ningependa labda kwanza kuwapongeza kwa shughuli hii manake kwanza mnashughulikia mtoto wa kike ambaye huenda ikawa asingeweza kupata ile fursa ya kupata masomo, lakini sasa hapa mbele yangu niko na watoto ambao wanafurahia elimu, na ndiposa basi kipindi cha Dau la Elimu kiko hapa ili leo ili kujua kwamba je, hao basi wasingepata fursa hapa Starehe wangekuwa wapi?
It's now, it's true.
Basi ningependa kuja kwako ndugu Wesaya. Ukiangalia kwa ujumla katika Jamhuri ya Kenya bana, tuko na matatizo mengi tu ya kiufadhili, masomo na kadhalika. Watoto hawa unapoona kwamba kuna mpango kama huu, je, mpango huu ni wa kuigwa katika sehemu nyinginezo nchini?
Naam, kaka Frank, nadhani mpango ulioko hapa Starehe ni mpango ulio mwema, mpango wa kuigwa ili kuendeleza elimu nchini Kenya. Kwani tunavyojua kwenye familia yoyote, hali ya familia hiyo hubadilika kutokana na masomo. Kipato tunachokipata nchini Kenya, kila nyumba, kila boma, zaidi ya 70% ya kipato hicho huenda kwa elimu, kwani elimu ndicho chanzo cha mabadiliko ya maisha ya binadamu. Alivyosema marehemu Rais wa Afrika Kusini Mandela ni kwamba elimu ndicho kitu kinachoweza kutumiwa kubadili ulimwengu. Maisha ya hawa wasichana yatabadilika kwa sababu ya elimu wanayopata, na kama hakungekuwa na mpango kama huu ulioko hapa Starehe Girls Center, wengine wao wangekuwa hawako shuleni leo. Kama wangekuwa wako shuleni, wangekuwa shule katika hali ya utata, pengine wengine hawangemaliza kidato cha 4. Sasa hapa ni kongole kwa mkurugenzi na mwanzilishi marehemu Daktari Griffin kwa kufikiria mbele, kwani alivyosema mwalimu miaka 20, takriban miaka 20 alikuwa anafikiria baada ya Starehe Boys Center kukita mizizi, wakaanza kupata matokeo mema, akaanza kufikiria ni lipi tutakalo wafanyia wasichana wa nchi hii yetu.
Jekonia, wewe ni mwandishi mashuhuri sana katika gazeti la The Standard bana, umekuwa ukishughulikia masuala ya elimu na sina shaka kwamba vile vile una hili na lile kuhusu hao wasichana ama hii shule, kuhusu mpangilio huu mzima. Hebu tuelezee kwamba una yapi ya kusema kuhusu namna ambavyo mambo yanaendeshwa katika hii shule.
Asante Frank. Naweza nikasema hivi, kwanza mfano huu kando na kuigwa tu, mi naonelea serikali kama inaweza fanya masomo ya shule ya upili ama shule za sekondari ziwe bila karo. Ile ukitoka kule shule za msingi kuanzia chekechea hadi chuo kikuu, kama serikali inaweza ikafanya watoto wasilipe karo kwenye shule za umma, shule kama hii isiwe tu ni Starehe tu, iwe ni shule zote humu nchini.
Aha.
Yeah.
Na basi mtazamaji, kumbuka kwamba kipindi cha Dau la Elimu ni kipindi ambacho siku hizi kinakujia kupitia taasisi mbalimbali za elimu. Ndiposa basi hii leo tunapokuwa hapa Starehe Girls Center, ningependa kukupa anwani yetu ya barua pepe kwamba unaweza ukawasiliana nami kwa njia ya barua pepe ili tuje kwako moja kwa moja tuwasiliane nawe na tuwe na mada mahususi ya kuzungumzia. Anwani yenyewe ni fotieno@standardmedia.co.ke. Nitarudia, fotieno@standardmedia.co.ke. Hiyo ni anwani ambayo iko hapo chini ya runinga yako, ambapo utawasiliana nasi basi, alafu tutakuja tuwe na mada mahususi. Ningependa basi kumuuliza mwanafunzi mmoja wapo ambaye tayari namuona umeshikilia microphone hapo. Labda ujitambulishe wewe, jina lako nani na umetoka maeneo gani?
Majina kamili naitwa Anna Njeri Ng'ang'a.
Anna Njeri Ng'ang'a.
Niko kidato cha 4.
Ndio.
Nilijiunga na shule ya upili ya wasichana ya Starehe mwaka wa 2014, na nikifika huku nilikuwa nimepoteza matumaini nikifanya mtihani wangu wa kidato cha mtihani wa mwisho wa darasa la 8, kwa kuwa ilikuwa
Naam. Ulipata alama ngapi?
nilifanya mtihani miaka miwili. Mwaka wa kwanza nikafanya nikapata 346.
Ndio.
Sikuweza kwenda shuleni kutokana na sikuwa na karo.
Naam.
Nikafanya mwaka wa pili nikapata 384.
Hongera sana.
Ndio nikaitwa Starehe na nikapata ufadhili.
Ukaitwa Starehe Girls. Na kuhusiana na ufadhili labda wa karo, labda awamu ya pili sasa ulipoitwa Starehe, karo yako inalipwa vipi?
Mfadhili anayenilipia karo analipa 85,000 kila mwaka.
Nani anakulipia?
Precious Sisters.
Precious Sisters. Labda nimpe fursa principal, director.
Tukisha chukua wasichana wakija Starehe, ni jukumu la sisi sasa kuanza kuwatafutia wale watakao wasaidia kulipa hiyo karo.
Aha.
Sasa tuseme kwa mfano ya Ann, kuna kikundi kinaitwa Precious Sisters.
Naam.
Kinasaidia wasichana katika shule nyingi, na sisi just ni mmoja wapo.
Ndio.
Sasa wanalipia Ann.
Aha. Kwa hivyo basi,
In fact, ukiongea na wengi wanalipiwa na watu tofauti. Wengine labda wanasaidiwa na familia ya mtu mmoja, wengine labda wanasaidiwa na hii kampuni, wengine labda kama tuseme Dr. Chandaria mkubwa wetu anasomesha mmoja. Kila msichana ana msaidizi tofauti.
I think it would just be fair enough for me to give them fursa kila mmoja. Tuanzie kwake huyu. Unataja jina lako na ulitoka wapi na kwa muhtasari tu kwamba ulipata marks fulani, ukaja mwaka gani na ulikuwa na shida gani? Tuanze na wewe, jina lako?
Kwa majina naitwa Jacinta Nyambura Mosheke, natoka kaunti ya Nairobi. Nilifanya mtihani wa darasa la 8 mara mbili. Mara ya kwanza nikapata alama 336, nikarudia tena nikapata alama 423. Ndipo nikaweza kujiunga na hii shule mwaka wa 2014, na mimi wafadhili wangu ni Family Bank Foundation.
Twende kwako wewe.
Naitwa Faith Nanjala, niko kidato cha 4, nilipata alama 406. Mhisani wangu ni Precious Sisters, natoka kaunti ya Bungoma.
Asante.
Kwa majina ni Felista Mumbua, niko kidato cha 4, nilipata alama 393. Mhisani wangu ni Charles natoka kaunti ya Makueni.
Jina langu ni Marcela Karimi, nimetoka katika kaunti la Tharaka Nithi. Mimi ni mwanafunzi katika kidato cha 4. Wafadhili wangu ni Precious Sisters Charity Trust Fund.
Kwa majina ni Sofia Obara, natoka kaunti ya Kakamega. Nilipata alama 374 na wafadhili wangu ni New Hope.
Kwa majina naitwa Phoebe Cherotich, natoka kaunti ya Nairobi, nilipata alama 426.
Hapo nyuma yako kuna captain. Captain.
Kwa majina ni Lilian Jelagat, natoka katika kaunti ya Uasin Gishu. Nilipata alama 406 na wafadhili wangu ni kutoka Charles.
Asante sana. Kwa hivyo sitafanya orodha nzima, manake kila mtu nimeona kwamba kila mtu ametoka mahali na alikuwa na ugumu fulani wa maisha. Na ugumu huo basi ndiposa leo tumekuja hapa kuwajimbia Wakenya kwamba ugumu huo unawezekana tukautatua kutokana na umoja wetu. Huo umoja basi ndio maana ningependa tusisitize kwa Wakenya wenzetu ambao labda wako na uwezo kwamba kuna mtoto pale nje ambaye Ana uwezo wa kuendelea na masomo ya sekondari lakini hawezi. Mchakato huu ambao tunaona hapa katika shule ya Starehe ni mfano ambao bila shaka tunaposikia manifesto za wanasiasa katika majukwaa ya kampeni na kadhalika, unaposema kwamba ungependa kuona watoto wanasoma na kadhalika, sijui kama mchakato huu ukiigwa katika kaunti, kila kaunti, basi tungefanikiwa. Ndugu Isaya, kule kaunti bwana, nafikiri mambo kama haya yanawezekana bwana.
Yanawezekana tukiitilia maanani, kwani mimi wazo langu na lengo ambalo yafaa liwe la serikali nzima ni kwamba tuwe na Starehe Girls Center 47. Tuna kaunti 47, kila kaunti yastahili ipatie watoto waliozaliwa pale, wasichana walioko pale nafasi ya kupata elimu bora. Sio bora elimu, sio bora elimu, elimu bora.
Aha. Elimu bora.
Sa hivi tunavyozungumza ni kwamba serikali inajitahidi, lakini mipangilio yake kwenda mbele. Kuna jambo ambalo wanafanya pale. Ndugu Jekonia alipozungumza alisema yeye maoni yake ni kwamba elimu ya shule ya upili iwe ni elimu ambayo haina malipo. Tunapozungumza hivi kwenye shule za upili ambazo si za malazi, serikali kupitia kwenye Wizara ya Elimu wanatoa wanaita kwenye Kiingereza ni tuition subsidy kama shilingi 10,000 hivi. Lakini mwalimu atakwambia hapa kuwa na mwanafunzi mmoja shuleni hapa mihula mitatu, gharama yake ni zaidi ya shilingi 100,000 mwaka mmoja. Mwanafunzi kutoka awe ni kidato cha kwanza ama cha nne, kuwa naye mihula mitatu zaidi ya 100,000. Serikali inatoa shilingi 30,000 kwa wanafunzi kwa shule ambazo si za malazi. Kuna mambo ambayo yanaambatana na elimu. Mwalimu hapa atakwambia hapa huwa ana nidhamu na matokeo mema kwa sababu ya mazingara na malezi watoto wanayopata. Kule vijijini, kaka Frank, unapokwenda kulala hauna chakula cha jioni, una kazi umetoka nayo shule, hakuna mafuta taa, hakuna nini. Ikifika saa 12 basi ni watu wajilaze, mfunge kila kitu, kuna giza. Sasa kazi yako utafanya vipi?
Naam.
Lakini hawa wamepata nafasi kutokana na ufadhili huo, wana masaa mengi ya kujitayarisha na kufanya kazi zao. Kwenda mbele, ulivyosema, watu ambao wanaweza endeleza mfumo huu wa Starehe Girls Center ni hawa hawa. Wanapotoka hapa, wanapokwenda vyuo vikuu, wanapoanza kufanya kazi, warudi kwenye kaunti zao, wasaidie wasichana wenzao, wasaidie ndugu zao, wao wawe ndio mabalozi wa Starehe Girls Center.
Ndio.
Alivyosema, nimesikia kuna mtu ametoka Uasin Gishu, Tharaka Nithi, Makueni, Nairobi. Unaporudi nyumbani, basi wewe ndiye balozi pale. Ni nini utakachofanya? Kwa ujumla, wale wafadhili wanaosaidia hawa wanafunzi sio wale watu ambao wana pesa nyingi. Hapana, ni kile kidogo ulichonacho kukitoa kwa moyo mkunjufu, ukitia maanani kwamba unabadilisha si maisha ya mtu mmoja, ni familia nzima.
Familia nzima.
Aha.
Aha.
Naam.
Ndugu Jekonia, katika kazi zako nafikiri labda uko na ile background ya masomo ya kufadhiliwa ama sponsorship na kadhalika. Labda utuelezee kile ambacho unakifahamu kuhusu hii shule na masuala ya ufadhili.
Naweza nikasema hivi. Kwanza wacha nikupatie mfano moja. Nilikuwa kule Kilifi, kwenda kufanya story kule Kilifi.
Ndio.
Nikaenda kwa shule moja, ni shule tu ilianzishwa, hizi zilianzishwa za CDF.
Ndio.
Sasa shule imejengwa hapo, lakini walimu ni wangapi wale wametumwa na TSC? Walimu watatu kufundisha watoto kuanzia form 1 mpaka form 4.
Watatu.
Sasa inabidi mwalimu mmoja anafundisha somo kama 4 hivi. Pale unajua Kwanza ushakosa lile tunaita kwa Kiingereza quality, hamna kabisa.
Yes.
So naweza sema ni jambo la maana, ni jambo la busara kama na vile amesema ndugu Wesaya amesema hawa ndio watakuwa kama mabalozi wa hii program kule wanakotoka. Nimesikia kuna wale wanatoka Uasin Gishu, Nairobi, Kiambu, Makueni, Tharaka Nithi. So hiyo ndio kazi yao.
No.
Na juzi nilikuwa kwenye hafla moja hapa UN, UNON, UN office in Nairobi. Ilikuwa hafla ya kina mama kwenye science, women in science.
Yes.
Na tukapata ya kwamba kuna wanawake wachache sana kwenye ngazi za juu za sayansi ama kozi za science kuliko wanaume. Na ni kwa nini? Manake inaanzia hapa kwenye shule za sekondari. Tukitoka kwenye shule za msingi wako wengi sana, lakini ukifika shule za sekondari wengine wanatoka wanaenda kufanya humanities, wanafanya hizi kozi tunasema ni rahisi rahisi, na si kozi rahisi, si ati wanafanya kwa sababu wanapenda, labda shule haina hata maabara. Unapata mtoto anasomea kule Lodwar, shule haina maabara. Sasa atafanyaje kozi ya science? Hawezi. So tukiwa na mipango kama hii kwenye kaunti kama zote, lakini mimi bado nasisitiza ni shule ya upili iwe free.
Free secondary education.
Yes.
Mwenzangu Jekonia anasisitiza kabisa hilo swala. Kwa hivyo basi serikali ambayo ipo na zile zinazokuja basi zizingatie hilo. Sister, ningependa nikuulize kwamba hawa wanafunzi unapokuwa unawasajili ama when you register them or when you admit them, yeye amepata alama 400 na hana sponsor. Kabla hajapata sponsor, utamkaribisha ama bado mpaka apate sponsor?
In fact, ya kuongezea yenye umesema, kuna wasichana hapa ambao hawana sponsor, wanasoma bure miaka 4.
Ndio.
Tukipata sponsor
Na mtazamaji, jina sponsor limetumiwa vibaya hapa nchini Kenya.
tutamwattach.
Ndiposa basi katika kipindi cha Dau la Elimu ningependa tusisitize kwamba hapa tunazungumzia sponsor ambaye anafadhili elimu ya huyu mtoto ambaye hana uwezo, sio kwa nia yote mbaya. Nia mbaya basi tunaweka X hapa Starehe Girls Center. Endelea.
Yeah.
Endelea. Endelea.
Mfadhili.
Hamna shida, hata kusema sponsor hamna shida. It's just us Kenyans who are corrupting that vocabulary. It's a very genuine word.
Yeah. So kila mwaka tunawasajili wasichana 120.
Ndio.
Na tukiwasajili hao wasichana tunaanza kuwatafuta wale wafadhili, hawa sponsors sasa.
Hao sponsors hao. Yes.
Mara nyingi mwaka ukiisha tunabaki na wasichana karibu 50. Hatujapata mtu wa kuwasimamia, wa kuwalipia karo.
Aha.
Hatutawafukuza.
Aha.
Hatutawafukuza.
Ndio.
Kwa sababu kuna wengine wamesaidika, wamepata mtu wa kuwasimamia kimasomo. Hao wengine wataendelea hivi mpaka wafike form 4. So huwa hatuwafukuzi.
Aha.
Hatuwafukuzi.
Kwa hivyo nawakaribisha kabisa.
Tunawakaribisha na ile yenye tumepewa kidogo, hata watakula, stima ilipwe, maji tupambu watumie. Mwishowe hapa hatuongei actually juu ya karo, lakini tunaongea kuwa tupate hao wafadhili watusaidie kwa haya mahitaji ya wasichana.
Ndio.
In fact, tukienda kwa rekodi zote utaona kuwa zaidi ya karibu wasichana 100 na kitu hawana sponsor, hawana mtu wa kulipa hiyo karo, lakini wanasoma.
Asante sana mtazamaji, tuko katika shule ya Starehe Girls Center hapa katika kaunti ya Nairobi, kaunti ambayo inapakana na kaunti ya Kiambu pale, ambapo hii leo basi tunazungumza kuhusu ufadhili wa mtoto wa kike. Maanake mtoto wa kike anayo haki kama mtoto wa kiume kupata elimu, na ni watoto wao hawa ambao basi hii leo basi tunazungumzia kwamba kuna wale ambao wana uwezo huo, na basi kama una huo uwezo basi unapaswa kuutumia uwezo huo vizuri ili kumfadhili huyo mtoto kwa njia nzuri na kwa nia nzuri bila kutumia neno sponsor kwa njia nyingine. Ndiposa basi kipindi cha Dau la Elimu hii leo basi tumekita kambi hapa katika shule ya Starehe Girls tukiwa chini yake mwenyeji wetu mwalimu ama Sister Jane Soita ambaye ndiye mwenyeji wetu. Jina langu ni Frank Otieno, nikiwa na jopo langu hapa. Basi usiende mbali, manake baada ya mapumziko mafupi tunarudi hapa na mada hii ambayo itakuwa na mambo mengi zaidi. Usiende mbali.